Oya, sikia we mzee, ongea unyabu mbundika andika kunihusu mimi, lakini usiongee shiti kuhusu mama yangu. Yaani naweza kubadili baa yako ndani ya dakika moja na kuwa kinyesi takataka. Unanichukulia poa nini? Kisa nimevaa vipuli sio? Mimi sio mtu wa kawaida kama unavyonifikiria. Jichanganye sasa, nikutoe kizazi hiko.
Hivi Afande Joni, unajua ni gharama kiasi gani niliyopata kwenye baa yangu? Alafu kirahisi tu nasikia umemwachia bila ya kulipa fidia ya vitu vyote vile alivyovifanya pale kwangu. Alafu usinitolee mimacho kama umevuta vinyanya mshenzi na mishavu yako hiyo kama mipaka ya Muhimbili. Yaani umekaa kifisadi fisadi tu, fanya tumbo kama sufuria la togwa. Na kustahi tu kwa kuwa ni polisi, ila sijapenda ulichokifanya. Mtu kaja kanywa na kuvunja viti vyangu kwenye baa yangu kama ofisi ya baba yake mzazi. Ila mimi nimekuja kutoa taarifa kabisa, mimi bado sijamalizana naye. Nyie si amewashinda, mmemwacha kaenda, ila mimi nikikutana naye popote pale, ama zangu ama zake. Yaani nakwambia afande, nitakapokutana naye popote namtoa kizazi. Mwache tu atambe kwa mtaani, ila nikimuona na kichwa chake kile kama kidonge cha diklopa, namkata futa lile. Ngoja aone.
Umtoe kizazi tena kwa namna gani?
We utajionea, hata usiniulize sana.
Hapana dada yangu, utajitafutia matatizo mengine. Ukisema umtoe futa mwenzio, hataweza ilamba mbung'o, atakuwa kama mchicha bwasi, yaani hatakuwa na makali kama nyoka la kibisa.
Atajua mwenyewe. Yaani akitaka yote yaishe, afidie gharama vitu vyangu vyote alivyoharibu kwenye baa yangu. Ila tofauti na hapo, mimi simuachi. Yaani kama nikimshindwa nitamuitia hata vibabadula vimcheleweshe.
Hiyo sio nzuri dada yangu. Hebu punguza jazba. Sikia kidogo, kwa kuwa umeshafika kwenye vyombo vya sheria, hilo swala tuachie sie, tutalifanyia kazi. Tofauti na hapo utaingia kwenye majukumu yasiyokuhusu. Pia kitendo unachotaka kukifanya unaweza jisababishia matatizo kanyia debe.
Hivi kwani ni nani aliyemtoa na wakati tulikubaliana asitoke jela mpaka atakapolipia fidia vitu vyangu vyote?
Hilo swali linakuwa gumu kwa upande wangu, maana kituoni sipo peke yangu. Sasa sijui ni nani aliyewajibika katika swala hilo. Kwa hiyo wewe unaweza ukaenda, jambo likiwa sawa tutakwambia. Kiongozi, mbona kama nilikuwa nasikia kelele kelele unagombana na yule bi mkubwa? Kipengele ilikuwa ni nini kwani? Maana alikuwa anafoka mpaka mishipa ikawa inamtitimka kama kachomekwa yai la bundi kwenye kishundu. Anakudai au? Ah, wapi? Anadai wapi mimi? Wengine huwa wanawashwa tu asubuhi asubuhi wanakosa kuwakuna. Yaani ametoka kwao huko na hasira zake kaja kunifokea mimi. Sema nimemstahi tu kwa kuwa ni wa kike. Yaani angekuwa ni wa kiume ningetifua nikafunua mpaka nikamtoa meno ya barazani. Sipendagi dharau hata kidogo mimi. Nahisi unanijua. Na kujua kiongozi wangu, utakage dharau hata kidogo. Alafu kwani shida ilikuwa ni nini? Mbona yule bi mkubwa kama anaikumbuka ile sura? Siku ya kwanza si ndo alikuja hapa akamleta yule bwana ndevu mbili kwa kosa la kuvunja viti na kunywa bia zake kule bila kulipa. Na alikuwa anataka fidia yake, yule bwana aligoma kulipa ndo tukamfunga hapa, si ndivyo? Au nimefananisha sura? Shida ni nini? Imeishiaje ndani kweli, kwa vipi? Alikuwa amekuja kulalamika kwa nini yule bwana ndevu mbili ameachiwa bila kulipa fidia vitu vyake. Hii? Kwani yule mjomba ndevu mbili mmemwachia? Au kama mtu mwenye dharau kama yule mmemwachia? Yaani sijapenda hata kidogo. Na mind sana yule mdoko. Maana aliniletea dharau sana ile siku. Aliniona kama mdogo wake. Hapa nimetoka kumnyoa chai nikamkande kama ngoma. Kumbe mmemwachia? Da! Nalipizaje kisasi kwa matusi haya aliyoniporomoshia siku ile? Yaani alinichukulia kama ananiweza kabisa yani. Kwani ni nani aliyemwachia yule mjomba? Ni mimi hapa ndio nimemwachia. Maana nilikuwa nina vipengele vyangu viwili vitatu. Sema sijapata hela ya maana wala nini. Nimepata hela ya mbuzi tu ya kunisogeza siku mbili tatu. Da. Kwa hiyo kiongozi umejivutia kwako, si ndivyo? Yaani haiwezekani mtu umemwachia bila kutupunguzia hata sumni, yaani hata senti 5 hujatupatia. Afu zote umeenda kuzikanyagia mwenyewe, si ndivyo? Afu siku ukipata shida unatuhusisha na sie. Huo ushamba uliofanya. Hela yenyewe basi ninayo. Jana nimeshinda baa usiku mzima. Nimekunywa na kusaza pamoja na wachumba. Yaani hapa nimebaki na vitunza mbegu tu. Vipi unavitaka au? Hivyo vitunza mbegu kampe mamako mzazi. Haika haika mavi ya bundi, mtoto akitaka wembe mpe mkate, mtoto akitaka hogo mpe galegale nalo siku mzima. Wananiita uchi doctor professional mwenye hati miliki ya uganga niliyobobea ndani ya miaka 10.
Hapa kilingeni kwangu hakuna mgonjwa aliondoka mgonjwa. Kila aliyekuja mgonjwa aliondoka mzima. Nikikutibia tatizo lako usipopona kurudishia pesa yako. Pesa kwangu sio tatizo, afya ya mgonjwa ndio kila kitu. Kulia moto, kushoto cheche, katikati yai la bata. Karibu sana vijana, na wasikiliza shida yenu haswa ni nini? Tatizo lipi linalowasumbua? Kuweni na amani kabisa. Mpo na mganga mbobezi hapa.
Oya Kitoi, mwambie Shasha huyu mbaba ishu inayotushumbua, maana tumezunguka sana kwa waganga wengi tumetapeliwa. Si unajua na huyu naye kashema kabisa yeye ni witch doctor professional kabisa yani. Sisi hapa mganga ni wasanii kabisa, yaani sisi hapa ni marapa, tunaimba kila aina ya mziki. Ukitaka taarabu, singeli, bongo flava, mcheleko mcheleko, misomisondo, yani popote sisi hapa tunafiti. Tupo kama kilanga, eti kilanga, yani tupo kama kilaka, yani kama mchezaji mpira, namba yote tunacheza mganga. But I can't believe mjomba Kipala kama yule ametutimulia mbali na kusema sie si wasanii, eti tuna sauti mbaya na kuimba hatujui. Hivi anajua sie tumeenda nchi ngapi kutokana na kipaji chetu? Alafu anadharau sana, kanitukania hadi mama yangu. Sema mimi nimemstai, ila ipo siku atajaa kwenye mfumo. Kwa hiyo mganga, angalia angalia basi tusaidie nyota zetu zing'ae, maana maisha ni magumu sana huko mtaani. Sisi ni kama wadogo zako, tusaidie bwana. Hivi just imagine mganga kabisa, mimi naimba kama hivi, mabata madogo madogo yanaogelea yanaogelea katika shamba zuri la bustani, yanalia kwio kwa kwa kwa, yanaliaje? Yanalia kwa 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 kwa. Alafu bado mtu mwisho wa siku anasema hatujui kuimba. Hivi mtu kome anataka nini yani? Anataka kitu gani si tumfanyie? Hivi mganga, angalia mzee Kipala yule anavyozingua.
Huyo mzee Kipala ni nani aliyewatimua na kusema kuwa hamjui kuimba?
Haitwi mzee, yani anachukia kabisa kuitwa mzee, anaitwa mjomba Ngundu. Anamiliki pabu kubwa pale mjini, lakini anashindwa kabisa kutupa nafasi wadogo zake, hata na sisi tupate pa kupozea. Maana life ni gumu mganga, life limekasha kabisa.
Basi kwa tatizo hilo mtanipatia 400,000. Nitafanyia kazi.
We mganga naye ushaanza kutuletea michongo ya tamaa. Yaani tumekwambia kabisa, life is so difficult to us. Sisi wenyewe hatuelewi, unga unga mwana kula kwetu kwenyewe kwa manati. Alafu tukupe 400,000. Sasa si bora hiyo pesa tukanunue kiroba cha unga na mchele tuweke ndani. Sisi hatuna bwana hiyo pesa. Kama utupunguzi tunaamsha mganga, upo peke yako.
Baba, ungewapunguzia tu, siku zote pesa ikataliwi. Alafu ukizingatia vijana wenyewe hao ndo kwanza mabachela wanajitafuta, hawana chochote cha maana zaidi ya bamia na vitunza mbegu chini ya suruali. Waonee huruma tu kama wanao, yaani hawana chochote, wapo wapo tu, sinaona hata mionekano yao.
Wewe nawe kakwambia nani uje huku? Sema kwa kuwa mwanangu kawaombea, basi nitawafanyia kwa 300,000.
Tatizo hilo. Sisi hapa mzee, kiukweli tumejichanga ndika ndika. Tuna 300,000, tuna 100,000 tu. Juu ya hapo mzee, tuangalie tu na tusaidiaje wanao.
Basi sawa, hamna shida. Balikisi, utachukua hiyo hela.
Abe baba. Sawa, hamna shida.
Basi vijana, naombeni mnisikilize kwa makini. Naombeni mniletee jasho la huyo mzee Ngundu. Alafu mkiwa mnatoka mtachukua unyoya wa dubu kwenye kilinge changu na mtachanganya na vumbi la ng'ombe. Mtaenda kumwaga kwenye baa ya huyo mzee Ngundu. Ila kitu kikubwa msisahau kabisa, hilo jasho la huyo mzee linahitajika. Jasho la mzee Ngundu ni kitu cha muhimu sana.
Jasho mganga la yule Kipala, yule mjomba Kipala anaonekana mtata kweli yani. Mbona kama kipengele. Sema baridi mganga, tutamfanyia undika ndika unyabumbu wa ukatili kabisa. Maana alichonifanyia amemdharau bi mkubwa wangu kabisa. Yaani mimi nahakikisha yule mjomba namteka. Alafu nikishamteka namrukisha kichula chula, jasho likitoka natia kwenye chupa. Au hapo unasemaje? Mimi nitafanya hivyo yani. Yule mjomba mimi mind kinoma yani. Yaani hilo jasho mimi niachie mimi.
Sasa huko mmenileta wapi? Mbona kama mmenileta kwenye mjumba mbovu? Mmenikurubusha asubuhi asubuhi, mliniambia mnanipeleka kule juu kwa Mwarabu. Kuna kiwanja mmesema kinauzwa. Naona mmenileta huko kwenye mjumba mbovu. Mna ajenda gani na mimi vijana?
Kule kwa Mwarabu tumegaili mzee. Sisi tuna ajenda na wewe ya kudishkashi. Ndio maana tumekuleta kwenye mjumba mbovu humu tudishkashi vizuri. Wewe unajikuta nyabumbu mkatili mbishe.
Eh?
Ajenda ipi? Mi siwezi kukaa nikadiskasi ujinga ujinga na wauni kama nyie. Alafu wewe unaangalia mambo mengine dogo, sawa? Yaani mmeniamsha na kunikurupua ule asubuhi asubuhi, kumbe unataka kuja kuongea ujinga ujinga na mimi?
Wewe mjomba, embo acha kuongea ufilangoto kabisa. Stop talking bullshit. We are gangster of this street. Sisi ndio wauni tulioshindikana kabisa mtaa huu. Acha kututusi mjomba Kipala. Ukiwa unaongea na sisi heshima ifuate mkondo wake kabisa. Uongei hapa na mke wako au unatuona kabisa, au unatuona hapa tumevaa madela kama shangazi zako? Alafu Kizibo, mi naona kabisa maelezo atakuwa mengi. Kama vipi tumteke mjomba? Hapo hapo kwanza umebeba chupa umebeba mjomba? Hiyo mashti mwanangu. Kwa hiyo angalia mzee tunamfanya fanya vipi atoke jasho. Sisi shida yetu ni jasho tu. Ukishapata jasho lake inatutosha kabisa.
Mnataka nini nyie?
Kama ulivyosikia 46 namba tukiongeaga turudiage mara mbili. Yaani sisi ndo kodi chafu. 46 ukipenda tuite 45 namba. Yaani ndivyo kama ulivyosikia mzee. Sisi shida yetu tunataka jasho tu. Tukishapata jasho lako hatukushumbui. Tutakuachia kwenye huu mjumba mbovu uende zako mtaani kwenu kwa amani kabisa. Hiyo kazi mwanangu Kizibo ya kutoka jasho mzee, wewe usijali. Hiyo kazi wewe niachie mie. Oyo mjomba Kipala babu. Luka luka babu, unatushangaa luka kichulachula babu, sisi tuna shida na jasho lako. Usitusumbue babu, ujue si tuna harakati zetu nyingi za kufanya afu unatupotezea muda. Sisi tunaweza kufanya chochote kwenye umjumba na hutoweza kujitetea kwa namna yoyote ujue, na hakuna namna atakayokuja kukusikia Oya, luka luka babu, una shida na jasho lako babu, vipi? Usinitolee mimacho babu, luka.
Oya, nyie mnataka nilukeluke, mnataka nini babu? Msitaki kuleteana uuni, mimi mwenyewe nishakuwaga muuni kitambo tu. Msitaki nianze kukumbukia mambo ya kitambo, sema nimeacha toka nilivyooa. Sawa babu? Jeshimuni basi vipi?
Oya mzee Kipala, sikia kwanza. Usijifanye namba, una unamba wowote humu. We boya tu kama maboya wengine. Alafu isitoshe mimi nakumind kinoma we mdoko. Cha kwanza umenitukania mama yangu, alafu pili unatuletea shiti upo kwenye utawala wa kibumbu lunyambalu bimbili samavi kinyesi takataka. Sie wenyewe tushakula mavi na kupachamwa kama wewe. Ukisema tusomeane kodi, sisi wenyewe tuna kodi chafu yani. Yani tuna matukio yaliyoshindikana. Ukitugomea humu ndani na kuchoma hata kisu. Kwanza uko jela kwenyewe yani ni kama nyumbani kwetu tu. Oya babu, muda unazidi kwenda. Ujue nimekwambia muda mrefu lukeluke. Kama hutaki mimi nitakuja kukubeba kama kiroba cha unga tu. Yaani mchawi jasho lako tu.
God have mercy upon us.